Gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, juzi kati hapa bwana, Nuhu Mziwanda aliweza kufanya interview na vituo tofauti tofauti vya habari hapa Bongoland na akawa amefunguka bwana kwamba bado anampenda sana Shilole.
Yep. Okay. Da.
Yaani moyoni mwake bado anampenda Shilole, lakini licha ya kufuta tattoo, lakini moyoni bado yupo.
Bado anampenda.
Na tattoo amekaa nao mwamba.
Mtoto amekaa nao sana muda mrefu mpaka kufikia maamuzi ya kusema kwamba acha nifute. Kakaa sana muda mrefu. Kwa hiyo unaona mshikaji, inaonekana Shilole pia ana vitu ambavyo akikupa basi kumsahau inakuwa ni vigumu sana. Licha ya kuwa dogo, mshikaji alikuwa anapitia changamoto fulani, alikuwa sasa anapigwa, anafanya nini, lakini still anaamini mwanamke ambaye anampenda ni Shilole. Juzi mtu
Lakini pia Nuhu anadai kwamba yeye kipindi ana date na Shilole alikuwa ni mdogo kiumri, alikuwa na miaka 18 akaanza kudate na Shilole 18.
Alikuwa mdogo ya. Hatari sana. 18 si mdogo sana.
Kwa maana yake Shilole alikuwa anamchukulia kama mdogo wake. Kwa anadai kwamba na siku ya kwanza kumpiga ilikuwa ni Leaders Club.
Okay.
Alimpiga banzi moja watu wote waliona, lakini baadaye kesho yake akasema nampenda sana mke wangu.
Mbele za watu. Sawa? Napenda mke wangu.
Kwa anasema kwamba kuna vitu ambavyo alikuwa anani control kwa sababu mimi nilikuwa wrong, kwa sababu nilikuwa bado kiumri mdogo.
Bado mdogo. Kwa maana yake anakuweka kwenye sawa, yani kama vile maza.
Kwa maana yake sasa hivi unamwona jamaa anaanza kutafuta sababu za kuonesha kwamba Shilole alikuwa hafanyi kosa.
Fanyi kosa. Kwa maana yake anataka yani kumfuta mabaya yote ambayo alikuwa anafanyia mwanzoni, kama nilipigwa mpaka kafikia hatua asema kwamba haya mapenzi basi nimeyavulia shati, kupendwa ni ajira, mimi sina vyeti.
Kwa Nuhu kwa kusema hivyo tunasema haja move on na inawezekana hana mpenzi, kwa sababu kama ana mpenzi hawezi.
Ya bado anateseka. Sasa unajua, sasa nikataka kusema kukaa namuongelea mwanamke ambaye ushaachana naye. Kwa nini yote hayo? Yaani miaka yote hiyo, yani mwenzako kaolewa na Uchebe, wamedumu miaka kadhaa, wameachana, amepata mwanaume mwingine tena, wewe bado tu unakuwa unatamani tena kuendelea na mwanamke ambaye ushaachana naye miaka karibia 5 6 huko nyuma.
Bwana Shilole ameiona hiyo interview tofauti tofauti ambazo hizo interview ambazo amezifanya Nuhu, na amekuja kumjibu hapa kwa kumwambia kwamba
Yehova nirudia, kazirejesha salamu,
ex ameomba kunirudia, amezirejesha salamu.
Salamu.
misi utamu,
Ameumisi utamu.
Karamba garasa, kaishiwa masikini
Aliacha kopa karamba garasa, kaishiwa maskini.
Karamba karamba gara maskini.
Mkisini. Mwambieni, mwambieni mali yake.
So mwambieni mali yake shaliwa.
Mali yake shaliwa.
Yehova.
So apunguze kampeni, jimbo lake lishachukuliwa.
Jimbo lake shachukuliwa. Kwa maana yake,
Alafu Shilole anaposti video akiwa anasikiza wimbo akiwa na mume wake.
afu anamsogeza mpenzi wake, msogea hapa baby wakuone. Kwa unaona sasa hivi Shilole mwenyewe anakuwa proud sana. Unajua mwanamke ukiwa unamfuatafuata hivi afu unakuwa unaongea mbele za watu, yani inaonekana yani yeye ana feel happy yani. Alafu unajua yeye mwenzako asha move, yani hata kukumbuki. Ashakuwa na kina Uchebe, ashakuwa na sijui kuna Romi. Yani wewe haupo tena. Yani hata Shilole hata wewe hata hajawahi hata akafikiria kwamba mimi jamani Nuhu wangu, jamani Nuhu wangu. Lakini yeye kila siku Nuhu, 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 jamani Shilole nini? Kazi sana, mapenzi yana shida. Mapenzi yana shida sana kiukweli. Yaani ni mimi kikweli siwezi kwanza kung'ang'ania kwa muda mrefu hivyo. Zo unaweza ukapenda kwa ukampenda mtu mimi of course nishawahi kumpenda mtu na alikuwa anafanyia visa ni achana naye.
No. Uliniambia uliteseka?
Sio kwa sana lakini kama miaka nenda rudi. Yule baadhi alikuwa single. Yaani yeye alinipiga chini, yani kama vile hakuniacha, yani kama vile ameniacha, lakini akawa eleweki, nikawa yani kama vile haeleweki, sio kwamba ana mtu, yani uelewi kama ana mtu au sometimes anakucheki, mnaongea, alafu tena mwisho wa siku anakaushia majibu.
Alikuwa njia panda hivi fulani.
Nikawa namsumbukia, yani nataka labda kuna kitu labda kimeenda wrong, nijaribu kuweka sawa. Lakini nilipokuja kujua kwamba siamini tena kwa huyu mama, kwa huyu mdada, nikabidi nikate tamaa, nikaachana naye. Lakini Uchebe unamuona na nani huyu ni Mziwanda, unaona kila siku nini atamwongelea Shilole, na atachora mara tattoo, ataimba nyimbo, atafanya nini?
Kuchora ile tatu.
Ile anafuta tattoo ya mara ataanza atatunga nyimbo, sasa anamwimbia Zuena, mara nani, ni mambo mengi. Kaka move, watu shatoka kule sasa hivi. Mpaka unaweza ukafuata kamdada akamwambia yeah, move, acha nazo hizo mambo hizo.
Unamshauri kama mwanaume mwenzako?
Yaani kama nataka kugeuza kuwa nikimzungumzia Shilole kidogo napata attention kwa watu fresh, lakini kama bado unafikiria kumrudia, Hapo inakuwa sio ushikaji yani, hapo inabidi upige chini, fanya mambo yako mengine.
Unapenda kweli kweli. Kwamba unakuwa unamshauri kwamba kama ni kitu ambacho kina faida.
Yeah, kwamba kina faida, kama nikimwongelea Mishi alafu nikatoa ngoma kidogo tunakuwa tunanifuatilia sana fresh, hiyo ipo kibiashara zaidi unaweza kufanya, lakini kama unachokiongea unamaanisha, unaona mtu ashapata mtu, yani hawezi akabadilisha maamuzi, yani tufanyeje? Yani mtu ashakuwa na mtu wake tayari, yupo kwenye mahusiano sasa hivi, ni vigumu sana kumbadilisha yani ameshafunga ndoa, kafunga ndoa ya kwanza imevunjika, kafunga ndoa ya pili bado wewe umesimamia tu msimamo kwamba ipo siku labda hata nielewa. Tafuta pesa, uwe na pesa nyingi, yeye mwenyewe ndio unajua ukiwa na pesa mwanamke mwenyewe anaweza kutafuta, jamani ushakuwa hivi siku hizi, naona siku nalinga utusalimia, ni yeye kwa sababu ushatengeneza. Yani tufanye Nuhu Mziwanda ndo angekuwa ndo Mondi, Shilole angekuwa anamtafuta yeye mwenyewe, lakini kwa sababu Shilole asiva na pesa, afu Nuhu kidogo unakuta uchumi ana pesa lakini anaweza kumfikia yule dada.
Si ndio kina nani, kina mpaka kina Sudi walikuwa wanasema kwamba eti amekula sijui amekunywa bia.
Okay.
Alikuwa anadaiwa 9,000 sehemu ya grocery, buku 9 amekimbia.
Mambo sio poa. Nani Nuhu Mziwanda. Sasa una vitu kama
Alafu yule brother amesema mimi lazima niwapeleke polisi.
sasa hela ndo kama hiyo 9,000 hiyo, mafu jina kubwa. Of course unaweza kuwa na jina alafu mambo ya pesa inakuwa ni changamoto sana.
Kwa maana yake mimi nilikuwa nataka kugusia hilo kwamba ulivyosema hivyo kwamba bwana Nuhu atafute pesa, nikasema kwamba inawezekana labda Shilole pia hamuheshimu kwa sababu anaona kama anadaiwa shilingi 9,000.
Ana hasira na hela, hasira hali sio nzuri.
Ni kweli angekuwa kama Limondi
Wao ndo wanakutafuta yani.
ex
Yaani maex ukitaka kumkomesha upate pesa. Yaani mwenyewe hivyo yeye kwanza taarifa hata kama asipokuona atakuwa anapeleka hivyo namfahamu fulani. Yaani siku hizi ana hela.
asilimia
Wewe nasikia Siva anamiliki, ana bunge la hoteli, ana magari, nasikia Siva anataka kununua yacht. Yaani wewe, yaani maana yake mwenyewe ataanza kutafuta namba yako hapotezaji ukiwa na hela. Namba yako nilipoteza? Hamna, yani wanajua tu. Hamsa wajua simu yangu yani nimekuja Shangeti na tafuta tafuta nikaikuta namba. Hivi kumbe alikuwa nao toka miaka yote, miaka enda rudi, anayo tu namba ya simu, lakini anakuambia si unajua si nini nini, hawapotezagi.
Sasa hivi natumizia watu wa wanawake eti namba upotezage.
Mwenye hela. Kwenye hela mtu hapotezagi namba.
Nishapoteza namba.
Yaani kama una hela hata namba yako sina nini, unajua hata namba yako sina. Yaani ukikutana kwa mfano afu ndo una pesa, anakuambia takupigia, yani atajua ataitafuta wapi. Anaona aibu kuambia kama nishapoteza. Atakupigia hata namba yake hana. Yaani hiyo siku nzima anatafuta namba.
Na kweli atakupigia.
Jamani nisaidie namba ya fulani, jamani nisaidie na hivi kwa sababu una pesa. Akamwambia niambie sasa uko free, naona sasa hivi ka wifi kapo anaweza kukumbushia, yani wifi yupo, ili mwambie wifi wapi niko mpaka siku hujaoa tu. Wanataka kusikia unasemaje.
Ila wewe vurugu zako zile huwezi kukumbuka.
Ila wewe unakwambia kipindi na danga utanioa nini? Unataka kurudisha kule alafu unasema useme tu kuna nimesha book mzungu hivi anataka kaja nika hapo unamkata moto Kwa hiyo sisi ambao hatuna maana sasa hivi, haya bana, haya baadaye hivyo, yani itakuwa heshima iwepo. Lakini Nuhu kila siku unalialia, tafuta hela wewe. Nenda tu kavue samaki huko, hata ziwa Tanganyika huko, pige mabegi nini, ukirudi Shilole heshima iwepo. Fanya kazi yoyote kama unaona huko ni njia sio sahihi.
Yeah, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.